Karangu anakosea sana because siku ya jana alikuwa ametumia Essy Wawiri na Trizah mke wake wa kwanza, alikuwa amewatumia magunzo waweze kuwateka nyara awafiche wale magunzo. Wakati walifika pale wakiongozwa na Shukura wa Nairobi, walifika pale kumuwauzia uoga, akamwambia asijaribu kuongelea kuhusu Karangu, waachane na hizo harambee. Hata wakaanza kusema ati watapatia hiyo milioni 1 ili wasifanye hizi mchango chango online because inaharibia Karangu, sijui brand na mambo mengi.
Wait, wait, wait a minute. Before hata utupatie story zote, I just want to welcome everyone. We want just to hear the story of Trizah, what she was going through on this particular story. And today we have been privileged to start the day with witness number three. And this particular person is a close friend of Trizah and Essy Wawiri. And we just want to get this particular other side of the story. So, ladies and gentlemen, let us hear it from the horse's mouth. In fact, before you start, let me take you briefly. Don't exaggerate anything and talk the way it is. Is it clear, my witness? That's it.
Asante sana Anthony kwa kunipatia hii nafasi. Mimi nataka kuongea kuhusu Trizah. Mimi ni rafiki yake wa karibu, najua kila kitu ambacho kina happeningi kwa hiyo familia. Alafu ujue kuna information ambayo watu wanaficha ficha huku, sijui wanaogopa Karangu sana, sijui, lakini watu wanauziwa huku uoga. Sasa jana Tata Essy na Trizah walikuwa wameenda photoshoot. Kumbuka hapo, walikuwa wameenda photoshoot. Wakiwa photoshoot, Shukura wa Nairobi akapitia hapo akamwambia, "Jamani, mnaenda wapi? Sijui mimi nafurahia jinsi ambavyo mambo iko, lakini sitaki kujihusisha na hii mambo ya Trizah na Karangu sana." Alafu ukumbuke hivi, wakati alikuwa nasema hivyo, alikuwa ashatoa video ambazo alikuwa ameweka kwa mtandao akisema anafurahia hii breakup ya Karangu na the first wife. Sasa huyo ni Shukura wa Nairobi alikuwa anasema hivyo. Sasa kitu ya kushangaza, all of a sudden jamaa aligeuza ile story akaanza kusema waachane sijui na Trizah, sijui wasimsupport Trizah, Trizah anafaa kurudi kwa Karangu. Na ukumbuke sasa Shukura wa Nairobi anaongea sasa ni kama ameanza kukuwa rafiki wa Karangu, lakini hours before alikuwa anaongea mabaya kuhusu Karangu. So habari za hapa kule zinasema Shukura wa Nairobi alikuwa ameguzishwa elfu zake 10 ili anyamaze na ajaribu kunyamazisha Essy Wawiri. Sasa ikafanyika hivi, kuna abduction ilikuwa imepangwa, na hii abduction ndio inaleta shida sana. Karangu alikuwa ameenda event, lakini alikuwa ametuma Shukura wa Nairobi na kikundi kingine cha mavijana tu wa huku mtaa, wakaambiwa edeni mtu mteke Essy na mteke Trizah wasiende live leo, na mkiweza muweze kuwanyang'anya simu. Lakini wakati Shukura alienda akasnitch hadi maboys wakakuja, maboys wa mtaa wakafika. Sasa
Oh, hold on, hold on. Wait a minute. You are taking us this particular story too fast. There's something that I have not understand. Now, take us slowly on this particular occasion where I heard that Trizah was abducted, according to the information that you had given me earlier. I want you just to talk about that particular whole thing, briefly and don't rush. Si ati tuko vitani. Jamani, usipeleke story mosmos, you know, tunataka kusikia that particular side of the story.
Hiyo story ya kidnapping hata sitaki uniongee sana. Nataka Essy juu ako hapa ajiongelee yeye mwenyewe, awaambie ni nini iliweza kufanyika jana.
Mjue Shukura niye atakuwa ameniuza Githaiga. Tukaenda hapa Mwiki kwa studio na Jerry akapigwa picha.
So, hata huyo mtu wa studio anaweza toa ushahidi. Wakati tumeanza kurudi tukaambia Shokora sisi tunataka kwenda, akaingia kwa ile gari tulikuwa, akatufuata. Nikauliza huyu mtu tulikuwa naye, mbona Shokora anataka tuende na yeye na mimi siendi kuingia live akiwa? Akaniambia ni mruhusu apige picha na bibi ya Karangu. Nikamwambia hutapiga picha yoyote na bibi ya Karangu. Alikuwa anataka ati bibi ya Karangu amfanyie hii song mpya ina trend. Kufika tu kwa gate Githaiga hivi, kukakuja watu. Watu wamekuja na gari. Sasa hiyo mnaambiwa tumekidnapiwa, tunafanywa nini? Watu walikuwa wanapita hii barabara wakiona. Some are my friends but the others I don't know them. Tukakanywa kuingia hii live na tukaambiwa Karangu amesema tukiingia kwa hii live Githaiga kutafanyika kitu kibaya. Na ninakataa kuongea story mimi juu sitaki kuweka maisha yangu kwa hatari ama ya Jerry. Na nataka kama nadanganya hata hao marafiki wangu wako hapa.
Ongea, ongea kila kitu. We are here. Talk.
Nikaambiwa tutafanyiwa kitu kibaya tukijaribu Githaiga kuingia kwa hii live kuchangishia Jerry. Tukaambiwa bwanake atatumana hiyo milioni. Hiyo milioni itapeanwa na tusikuje kuchanga pesa. Sasa let me tell the truth, mkitaka kuniua muniue, hata nimechoka. Tukaambiwa huyu akiingiwa kwa live kutakuwa kubaya. Lady Jacqueline umenipigia simu, Esther uongee ukweli, umenipigia simu nikaenda kushika hivyo. Ni ukasikia watu wanaongea. Mimi nikasikia siuko nini? Mimi nikasikia siuko safe. Nikapigia mabeste wangu wako hapa, akina David na akina Sam, nikawaambia hebu kujeni. Kujeni, Shokora ametuuza. Githaiga nikakupigia simu, Wakairu akanipigia, nikaambia Wakairu, Wakairu hatuko pahali pazuri juu mimi sijui what will happen. Cause Githaiga Chokora alituuza na akatuambia tutoe video za Karangu. Wakati tumeambiwa hivyo nikawaambia mimi juu watu wamejitolea kusaidia Triza.
Wait, wait, yes, repeat. Did Shukura tell you mtoe video za Karangu?
Wameniambia na tukaambiwa Githaiga huyu msichana akiingia kwa live kutakuwa kubaya. Tukaambiwa kama Jerry ni milioni anataka Karangu atapeana hiyo milioni.
Okay.
Nikasema siwezi saliti watu wa TikTok.
Okay.
Nikasema wacha tuende amalize kuchangiwa. Wakasema huyu atarudi kwa bibi. Sokora ukaanza kuforce huyu msichana. Nikakwambia utaongea naye na nikaambia Jerry aingie kwa nyumba. Juu sikuwa nataka umuongeleshe. Na nitaongea ile ukweli Sokora, na kama ni ukweli kuna kuanga na Mungu mbinguni, Sokora hii maneno itakufuata kukuja kudanganya live. Nikawaambia kama mnataka wacheni Jerry asaidike, hata akipata milioni yeye atake kurudi kwa bwanake, mimi sina shida na yeye. As long as nitakuwa nimefanya ile kitu watu wengi walishindwa kufanya.
So Anthony, natumai umeweza kusikia hiyo sauti. Hiyo ni Essy Wawili, hivyo ndivyo wamesema. Mimi sikuwa nataka nipatiane story mwanze kusema ni ya uongo. Nimetoa sasa ukweli Essy akiongea.
Oh my God, this particular whole story is taking another shape. Before you add something, our witness, are you still there? Before you add something, I have just listened to Essy Waweru on what she was just saying, and she expressed herself so well that some people tried to attack her in Mwiki, Nairobi. And that is hearing the story from the horse's mouth. But hey, oh my God. So you want to tell me the turban guy has even sent some goons to those particular lady and the first wife so that they can be abducted? The same thing this particular whole government is doing. Or maybe is it a terminology that maybe people are using anyhow? But it seems like it was a planned abduction. So this particular thing is keep on escalating from one particular moment to the other. And kulingana na mimi, jinsi ambavyo mimi naiona hii story inaendelea kukua kubwa zaidi ya kubwa. Sasa hii ni kama imefikia ile kiwango tunaweza sema ni ya DCI. It is a police case right now. The story has become so worse. The marriage is crumbling so hard that this guy cannot even. Before that, let us hear from the witness. He has some particular information that she want to share. I want to mention his name. That's it.
Anthony, nataka ujiulize kama Karangu Muraya amefikia mahali wa kutuma magoons, yani wale mamikora akina Shukura wa Nairobi na hao vijana wengine walikuwa na ambiwa ni wezi. Kama alikuwa ametumia Wife wake Triza na Esi wawili hao wakora. Jiulize, na hii inayojulikana public. Jiulize sasa huko nyumbani kulikuwa haje kama hii imefikia drama, imefikia ati anataka kuficha Triza na anataka kuficha Esi. Jiulize tu hapo, mimi nataka ujiulize hiyo swali because mambo ni mengi huwaga yanafanyika kule nyumbani. Ukiona watu wamejitokeleza alafu wanataka kuongea, wewe jua tu mambo ni mabaya hapo, mambo sio mazuri hata kidogo. Na hii si mara ya kwanza, Triza ashawaitishiwa mara mingi sana. Wanga anatishiwa na huyo bwanake, usijaribu kutokelezea online, usiposti kitu online. Sa wakati ametokelezea sasa, Karangu ameanza kujitokeza huku nje akitaka asikililiwe huruma, lakini sisi tunajua ni jamaa mbaya. Ikifika ni mambo ya familia, huyu jamaa ni mbaya, si jamaa mzuri. Lakini watu huku wanamsifu tu, wanasema the Turban guy is the you know, wanajaribu kuweka hako ka topic kusema jamani mzuri, ni venye tu familia ni kama zingine watu huanga wanakosana, lakini huyu jamani shetani tu. Huyu jamani, huyu hata anaweza ua bibi yake, mkionaga tu kama ni jokes huku kwa mitandao ya jamii. Unaona, nimeona watu wengi huku kwa social media wanakuja wanaposti hii story wakijaribu kutetea Karangu, lakini hao wanajaribu kumtetea pale kwa social media ni wenye tu wamelipwa. Hao wote ni wenye wamelipwa. Hiyo niko 100% sure because huyu jamaa ni manipulator, ni manipulator.
Wait a minute, can you hold on? I'm not just laughing because of the how you are fumbling, saying the word manipulate. But I'm just being like, oh my God. In fact, this turban guy is the opposite thing of what we keep on thinking out here. Is it really true that this guy pays people to spread their lies online? Because I didn't see this coming. I did not see this coming from Essy Wawiri saying that people are being paid to abduct her and the first wife Triza. And then there is this particular guy who is just giving us this information that people always be being paid by the turban guy to do blah, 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 a lot of things. Tell us more about this. I'm enjoying the conversation. That's so good.
Ukweli wa mambo Anthony, wacha tukuambie, Triza Njeri ile mara ametaka kujiua ni mara mingi sana, isipokuwa ni venye huanga anaongeleshwa na watu huku nje. Mara kwanza tumshukuru Essy Wawiri because huanga anamuongelesha sana wakati anakuanga depressed. Anatuambia yeye ameenda kununua kamba ajinyonge. Saa zingine alikuwa amesema ataenda juu, unajua huko kwao kuna mang'ombe, kasema ameenda kuchukua dawa ya ng'ombe ya kunywa akufe aondokee hii maisha because Karangu anamtake for granted. Hiyo ndio kitu ambayo huanga inauma Triza sana. Si ati ni juu huanga anapatiwa pesa ama ni juu huanga anaonyeshwa madharau, anaambiwa yeye ni mchafu, hata sijui hiyo ndio huanga inamuudhi sana.
Hold on, hold on. I have just heard this particular whole story about Triza Njeri trying to commit suicide. Not one moment, not one time, not two times. This is the third witness, and she is giving this the same story about Triza trying to commit suicide. What kind of mentality does this particular turban guy uses? Because maybe there somehow hii information huenda inaenda tu inamkuta, anamwambia bibi yako alikuwa anataka kujimaliza. How does this guy take it from here? Wanga anajaribu kurekebisha ama jamani yule tu ule tu mmoja tu? Because this is so sad, hearing about someone's wife trying to commit suicide, but by even taking, oh my God, it's quite a sad one.
You know, it's quite a sad one. I definitely know one particular thing, that families have issues, but this one and a public figure and a Mokorino guy, it is not adding, something is not adding up. Hey, people are toxic out here, but they keep on pretending we are the good guys, we are. Your guy, my guy. Continue, continue. I want to hear that particular story about suicide. What happened? What transpired? What was going on?
Ile wakati Triza Njeri alikuwa anataka kujimaliza, alikuwa anataka kunywa dawa, alipigia Esi. Hiyo ndio simu unaweza sema ilimuokoa because Esi alikimbia kwa Triza akamwambia, "Ningoje hapo mama, najua chenye unapitia, wacha nikuje tuongee." Na hiyo wakati alienda alipata Triza alikuwa na dawa hapo, alikuwa anataka kukunywa. So hiyo ni ukweli, hakuikunywa, aligojea Esi na Esi akakuja wakaongea, na the way forward ilikuwa kuanika Karangu aanikwe kwa mtandao ajulikane akona huyu side chick mwingine anaitwa Carol Kim. So ule mtu ambaye walipigia mabloggers kadhaa, lakini kuna huyu blogger anaitwa Mwihaki Hinga Mother. Wakati aliweza kupigiwa akasema lazima alipwe ili kutoa hiyo story huku nje. Alisema unajua yeye si kaa ati Edgar Obare atachukua hiyo story for free. Alisema lazima alipwe ili ati aweke hiyo story huko social media, na haikufanyika because ile pesa alikuwa anaitisha. Ai, Esi aliona wacha wagojee tu hii story itakuja kujitokelezea tu yenyewe.
Wait a minute. I have just realized that this particular whole story is revolving about five characters. The first character is the victim, that is Triza Njeri. The second character is Karangu Muraya, the victimizer. And the third character, it is Carol Kim, who is involved in this particular whole story because she is the side chick. Then the fourth guy, or the fourth person, is this particular lady, the helper, the redeemer, that is Essie Wawiri. Essie Wawiri is number 4. And then this particular five guy is supposed to be the whistleblower, and that is the blogger by the name Martha Mwihaki Hinga. You guy, my guy, I hope you are following about this particular whole story, because this is a tough one. This is a tough one. It is all about marriages and the things that ladies undergo through the marriage. But it reaches to that particular moment. You know, they keep on saying, when you keep on putting more air to a balloon, it will reach a moment that it will not be able to hold the gas anymore, and it will just explode and burst. This is the moment for Triza. She has hold a lot of things. A lot of things, my guy. It is so bad. And this is the moment that she has exploded and she is putting things out there. And I have just seen people trying to victimize her, trying to put a lot of names on her. But let me tell you, it is a good thing to speak out. It is definitely a good thing. If you are not speaking out outside there, how could we know that you are going through hell? You know, maybe we can continue, you know, blaming the Turban guy, blaming the Triza, blaming anyone else, maybe Caro, but the problem should be addressed. The problem shall be addressed. And that's why we are going to allow the third witness to keep us on that particular track of the story. There's something that I want to grasp. You know, let me hear that particular story. Witness number 3, I have a question for you. Is there any other particular moment that you have ever realized that this particular turban guy is a mere criminal?
Or it was only on that particular moment that she or he disrespected Trizah so much, telling her that she is so dirty, she doesn't know how to wash herself, she doesn't know how to bathe. You know, there's something I want to get from that. Go on.
Ile kitu ambayo imekasirisha Trizah sana ni kutopatiwa heshima. Unajua saa hii hapatiwi ile heshima unafaa kupatiwa. Because kama anapatiwa heshima, bona Karangu aende aoe bibi mwingine? Mbona kama anampatia ati heshima, hapo ndipo tunaona hapo ndipo shida ilianzia. Hamuheshimu, alafu kazi yake ni kukuja, yani anamuona tu kama chombo cha kuangalia ng'ombe huko, chombo cha kumlelea tu watoto, lakini Trizah hajaipata amani ndani yake juu kila siku ni madharau madharau. Akimuuliza Baba Muraya, ulishinda wapi? Anasema alikuwa kazi, na hiyo si kazi yake ya kujua ni wapi alikuwa anafanya kazi. Kazi yake ni apate tu pesa ya kulea watoto. Hiyo ndio tu ati anafaa kujua. Kwanza Anthony, ujue hivi, kama mtu anataka kusolve mambo yake ya marriage na relationship ya kwake, bwana na bibi wanafaa waketi chini waweze kuongelelea hii kitu, waone shida iko wapi, wajaribu kutatua. Sasa huyu jamaa huanga hakuji kuangalia hii shida, yeye huwaga anaona solution yenye iko, wacha niende tu kwa ile ka side chick, yani gashugwa yake. Yeye huwaga anaisuvia huko kwa kashugwa yake, na si hata wazazi hawajui, wazazi wanajua. Na unajua wazazi wa Trizah, sasa shida yenye iko, wazazi wa Trizah walipatiwa mahali, pia walijengewa nyumba ya mawe. Sasa hawezi taka kuongelesha huyu Sanini wamwambie, na hapa unakosea msichana wetu hapa, mbona humurespect, mbona humpatii ile mambo ya ndoa, mbona unamuonyesha madharau hivyo? Hawataki kuingililia story because hata wao ni Wakorino na hawataki kuchomea Karangu picha. Hiyo ndio mimi naona kaa ndio hata shida kubwa, because kama wangekuwa na take care of huyu daughter wao, kama huwaga wana angalia Trizah kama mtoto wao, mbona wasiingilie na waende wa confront Karangu wamwambie hapa, mbona ukafanya hivi, mbona ukacheat msichana wetu, mbona ukaoa bibi wa pili? Si unaona hapo hata wewe kuna shida. Hiyo ndio mimi naona kama kuna watu wanachangia kwa hii mashida ambayo tunaona hapa ni wazazi hao wote wawili, wazazi wa Karangu, yani mzazi wa Karangu kwanza mamake. Si unaona kuna ile picha ilikuwa inatembea huku social media ya mamake Karangu akiwa huko kwa side chick, wakati bibi yake alikuwa, wakati Karangu alikuwa amekojeka hospitali, na watu wakauliza sana, mbona alienda kwa side chick hakwenda kwa ule bibi mwingine? Hapo ndipo watu walianza kujua Carol Kim ni yeye aliharibu hii ndoa kabisa, ni yeye aliharibu sasa hii marriage kabisa. Na Carol Kim akiulizwa huwaga anatusi kila mtu, na kama kuna kitu inafanya Trizah aboeke sana na asikie vibaya huku kwa moyo ni juu huwaga anatusiwa na huyo wife number two wa Karangu. Carol Kim huwaga anatusi Trizah sana, matusi baya ingine hata huwezi sema hapa. Anamwambia kama yeye alishindwa kuangalia Karangu juu ya uchafu, juu ya kutompatia ile kitu alikuwa anafanya, na sijui ako na ushamba mingi. Sasa Caro akasema mimi nitatake care ya Karangu, nitamfanyia mambo yote ambayo anataka. You know, hiyo ndio mambo mimi naona ndio ilichangia sasa tufike mahali tumefika.
Okay, I have definitely heard you, but I want us just to wind up this particular conversation. Witness number four around the corner maybe is waiting for this particular conversation, but you as witness number three, I want you to conclude about this particular whole thing.
What do you think is the solution to this particular crumbling marriage? And on that particular moment that you have just touched, that Karangu wa Muraya was sick, I just want to know, where was the turban guy suffering from? Maybe you could have a little more information about the disease that he was suffering. Oh my God, I'm so bad in the pronouns, he or she. But sometimes it happens. So wind up, because this is the final part. I don't want this particular whole video to be so long. I don't want to be people to be bored online. I want them just to get the information. That's it.
Tukianzia na ile ugonjwa ambayo Karangu alikuwa amegonjeka hiyo wakati, ilikuwa pressure, ni pressure ilikuwa juu, maybe juu ya mambo na ma stress, stress zilikuwa mingi hiyo wakati, because Karangu alikuwa anatishiwa na bloggers ataanikwa, anajaribu kuwanyamazisha na kitu kidogo, hadi hii mambo yote ikakuja kulipukia, na ile moment ambayo ililipukia ni wakati alikuwa hospitali, na ndio mambo iliweza tu kuleak huko social media. Mimi sijuagi venye ilifanyika, but nikitaka kumalizia mimi chenye naweza sema, maybe mi naweza taka wakae wote pamoja chini waangalie mambo ya familia, because hii mambo yote itafanyika na itaweza kuharibia hawa watoto. Hawa watoto wataweza kuteseka, na hiyo ndio kitu hatutaki. Sisi tunataka watoto wakae poa, watoto wakae vizuri, kusikuwe na hiyo mvurutano ya mama na baba huku na huyo side chick. Tunataka mambo yote yasuluhishwe, alafu wakuje to one common nini, mnaitaga wakuje na suluhisho. Wakiweza kuja na suluhisho, hiyo ndio itafurahisha watu wote. Na tuseme ni mambo tu ya familia. Familia inakuwaga na mambo mingi, inakuwaga na maneno mingi. Saa zingine watu wanakosea, wengine wanafanyiana vibaya, kuanikana mingi, lakini ni mambo tu ya maisha, huwaga ina happen, na wacha tuwawish wote all the best. Wote ni watu wazuri, si watu wabaya vile, juu si ati wao ni macriminal, sijui ati wao ni kama Al-Shabaab. Ni venye tu wameslip tu kidogo, yani wameteguka tu, wameteguka na mambo yao itakuja poa. So asante sana kwa kunipatia hii nafasi niweze kuongea tu pande yangu. Mi naombea tu warudiane tu, hiyo tu.
Witness number three, thank you so much for your time, for you accepting to give us that particular bit of information. We would like to appreciate you. You have done such an amazing work to bring us that particular tea. We generally call it tea because it's a hot one. Ladies and gentlemen, we are still organizing for witness number four due to public demand, because this particular information is going to be lethal. And let me tell you, witness number four is just interacting directly to Trizah. Maybe she is the one who is offering to fundraise for her life on TikTok. And this particular moment, we are going to speak to Trizah. And also, we are finding a way to talk to Karangu wa Muraya because we want some particular bit of information. We want him to clarify the other side of him, because each and every particular story, I tend to believe it has two particular sides. It has the true story and the other particular side of the story. There is the victim and the victimizer, and then the whole truth. And for the truth part, we never know, and maybe we will never know. We would like to thank you all for keep on supporting this, and please remember to like, subscribe and share. Share this particular video. Maybe someone is going through hard time, is going through hell in their marriage. It is not too late to speak out. Just speak about it. It doesn't matter. But your life matters a lot.
Remember that. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, na siku zote nasema kama dawa udaku siku zote haitaki uzembe, lakini watu wangu hapa, make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Tupatane kesho, pia ni siku, kwani itakuwaje? I want to hear the other side of the story. See you, bye bye. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.